Marekani imesema iko tayari kujadiliana na Irani bila masharti baada ya uhasama uliozuka baina ya nchi hizo kufuatia mauaji ya Jenerali Qasem Soleimani. Katika waraka wake kwa Umoja wa Mataifa, Marekani ilijitetea kuwa ilimuua jenerali wa jeshi la Irani Qasem Soleimani kama hatua ya kujilinda. Irani ilijibu hatua hiyo kwa kushambulia kwa makombora kambi ya majeshi ya Marekani nchini Iraq, japo hakuna mtu aliyejeruhiwa. Jenerali Soleimani ilichukuliwa kuwa afisa wa pili wa ngazi ya juu nchini Irani. Kama mkuu wa kikosi maalum cha Quds Force katika jeshi la ulinzi la Revolutionary Guards, alikuwa mtekelezaji wa sera za Irani katika eneo la Mashariki ya Kati. Kiongozi mkuu wa kidini wa Irani Ayatollah Khamenei amesema shambulio hilo lilikuwa kofi la usoni kwa Marekani na kutoa wito kwa nchi hiyo kuondoka Mashariki ya Kati. Shambulio dhidi ya Soleimani pia liliwaua wanachama wa kundi la waasi wanaounga mkono Irani ambao pia wamesema watalipiza kisasi. Awali, Rais wa Marekani Donald Trump alisema Irani inaonekana kurudi nyuma baada ya kufyatua makombora dhidi ya kambi za kijeshi za Marekani nchini Iraki. Bwana Trump alisema kuwa hakuna raia wa Iraki au Marekani aliyeuawa katika shambulio hilo, japo kambi hizo ziliharibiwa kidogo. Kambi za kijeshi za Erbil na Al-Saadi zilishambuliwa mapema Jumatano alfajiri. Irani ilisema ilichukua hatua hiyo kulipiza kisasi mauaji ya wiki iliyopita ya jenerali wake wa ngazi ya juu Qasem Soleimani, na ndege ya Marekani isiyokuwa na rubani ililenga msafara wake ukiwa na maafisa wakuu wa kundi la waasi wanaoungwa mkono na Irani mjini Baghdad, katika hatua ambayo ilizorotesha uhusiano kati ya Irani na Marekani. Na taarifa hiyo ni kwa mjibu wa BBC Swahili. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Naitwa Emmanuel Chazi.